Sasa nieleze hivi mtazamaji, naeleza hivi. Mwaka jana Israeli walibarikiwa kwenye makambi, waliombewa. Mnanielewa? Walipoombewa wakaenda wakalima, wakaenda wakafanya biashara. Sasa wanakuja kwenye makambi huku wakiwa na imani juu ya Mungu wao. Wakiwa na imani kwamba Mungu amewabariki. Msomaji, usiende mbali, nenda kanisomee. Wakiwa na imani kabisa kwamba wamebarikiwa, kwamba sasa wana vitu vingi. Siku ya kwanza wanamuonyesha Mungu kwamba Mungu umetubariki. Sasa msomaji, ninakupa hii Biblia yangu. Chukua hii Biblia, soma. Utakuwa unasoma kitabu cha Hesabu 29. Utakuwa unafuata haya madoti doti. Fungua tu, utafunga mwenyewe. Hesabu 29 utafuata siku, utakuwa unanisomea haya mafungu mpaka unafuata siku ya pili. Nimewekea alama pale. Wai. Hesabu 29, fungua. Sikilizeni wapendwa, jinsi Mungu alivyowatumia Israel kutoa sadaka. Msomaji, Hesabu 29 fungu la 12. Siku ya kwanza ya tarehe 15, siku ya kwanza Israeli walifanyaje msomaji?
Tena siku ya 15 ya mwezi wa saba
Tena siku ya 15 ya mwezi wa saba. Endelea kusoma.
mtakuwa na kusanyiko takatifu,
Mtakuwa na kusanyiko takatifu. Sogeni kidogo hivi. Nataka watu waone hao ng'ombe wanaochinjwa. Na nyie kaeni pembeni pale, sogea kidogo. Juu. Juu. Msichanganyikane na hawa, sogea juu kidogo. Hata mkiingia mle ndani. Mtakuwa na kusanyiko takatifu.
hamtafanya kazi yoyote ya utumishi,
Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi.
nanyi mtamfanyia Bwana sikukuu muda wa siku 7.
Mtafanya sikukuu muda wa siku 7.
Nanyi mtasongeza sadaka ya kuteketezwa,
Mtasogeza sadaka za kuteketezwa.
sadaka isongezwayo kwa moto,
Sadaka itasogezwa kwa moto,
harufu ya kupendeza kwa Bwana.
itakuwa ni harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Ng'ombe waume wadogo 13
Jamani, mkutano nataka wote tunasaidiana kuhesabu ng'ombe mbili mbili. Lazima tuhakikishe hawa ng'ombe ni 13. Siku ya kwanza mkutano walichinja ng'ombe ngapi? Jamani, 10 na ngapi? 13. Hawa hapa ng'ombe wadogo tunahesabu kwa mbili mbili, twende tuseme mbili mbili. Haya, ng'ombe 13 chinjwa. Hapa ni ng'ombe 13 zinachinjwa. Halafu baadaye msomaji endelea kusoma nani?
na kondoo waume wawili,
Na kondoo waume wawili. Endelea kusoma.
na kondoo waume wawili na wana kondoo waume wa mwaka wa kwanza
Ngoja, hawa hapa kondoo wawili wanachinjwa. Na wana kondoo wa mwaka wa kwanza 10 na wangapi msomaji?
14,
14 na nyie chinjwa.
wote watakuwa wakamilifu,
Hao wote ni wakamilifu. Na nini? Endelea kusoma.
pamoja na sadaka zake za unga,
Hii hapa sadaka zake za unga, hii hapa. Sasa wote nataka mniangalie hapa. Na wewe utakuwa unachuchumaa, ila sadaka yake ya unga mwembamba. Hii hapa sadaka ya unga.
unga mwembamba uliochanganywa na mafuta.
Sasa huyu hapa naye atawakilisha mafuta kwa kuwa sikuandaa mafuta. Ila kwa hiyo huyu hapa naye, kwa hiyo tunapomchukua huyu anakuwa mafuta. Kwa hiyo tunapomchukua mafuta tunachanganya na unga mwembamba. Sema ehe. Msomaji endelea.
Sehemu ya 13 kwa kila ng'ombe.
Angalia, tunachukua huyu ng'ombe, huu unga mwembamba uliochanganywa na mafuta tunaweka kwa kila ng'ombe. Huyu hapa ni ng'ombe, tunahesabu 1, 2, 4, 4, 8, 13, 13, 10. Yaani tunahesabu kunyunyuzia 13 kama hesabu ya hawa ng'ombe ilivyo. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nini, endelea kusoma.
Kwa kila ng'ombe katika wale ng'ombe 13 na sehemu ya 10
Kwa ngoja. Kila ng'ombe hawa kwa sehemu ya 13 kwa hawa ng'ombe. Alafu na sehemu ya 10,
mbili kwa kila kondoo
sehemu ya 12 kwa kila kondoo. Kwa hiyo hapo tunaweka 1, 2, 10, 12, 12. Msomaji na nini tena?
katika hao kondoo waume wawili,
Kwa hawa kondoo waume wawili ndio,
na sehemu ya 10 moja
na sehemu ya 11 kwa kila mwanakondoo katika hawa kondoo 14.
kwa kila mwanakondoo katika wale wanakondoo 14.
Kwa hiyo hiyo ni sadaka inachanganya sadaka ya unga mwembamba uliochanganywa na nini? Uliochanganywa na mafuta.
Mmenielewa? Ehe, hiyo ni siku ya kwanza. Umemaliza hayo mafungu msomaji? Tunaenda siku ya pili.
Tena
Tusimame.
siku ya pili mtasongeza ng'ombe waume wadogo 12.
Siku ya pili. Haya, tunahesabu ng'ombe 12 kama wako sawa. Ninyi sogea, nataka mtazamaji aone hawa ng'ombe wanavyochinjwa. Hawa ni ng'ombe 12, tunahesabu mbili mbili. Twende 1 2 3, twende. Haya, ng'ombe 12.